Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake ziwe nanyi nyote waumini wa dini, na rehema na amani zimwendee nabii wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata sunna za Mtume mpaka siku ya Kiyama. Kama kawaida yetu kuelezana, kukatazana, kukemeana na kupeana miongozo sahihi ya Mungu. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kutoa elimu. Elimu ya Uislamu ni pana sana na ni kubwa. Na kuna msemo wataalamu wa falsafa wanasema, tuseme wazungu wanasema no research no speak. Kama ufanye utafiti usiseme, utakuwa huna la kusema, utakuwa huna la kusema. Sasa mimi nafanya utafiti na ndio maana kila siku natoa mapya. Nafanya utafiti kwa Wakristo na Ukristo, kwa Waislamu na Uislamu, na mimi mwenyewe ni Muislamu. Sasa leo tuanze na mzee wa upako. Mzee wa upako ni ndugu yangu, sio ndugu wa Tanzania. Mzee wa upako ni ndugu yangu kabisa, tena ndugu wa damu kabisa. Yeye ni mchungaji wa ministry moja iko hapa Dar es Salaam. Anaitwa Anthony Lusekelo. Baba yake yeye alikuwa akiishi Ulinga akiendesha magari ya posta wakati huo. Baba yangu mimi alikuwa ni askari wa kikosi cha magereza, akawa mkoani Tabora. Kwa hiyo namfahamu mpaka kwao nimefika. Ni ndugu yangu kabisa, ni kaka yangu, ni ndugu yangu kabisa wa damu. Yeye Mnyakyusa, acha kabila, na mimi Mnyakyusa, Mnyakyusa, lakini wote ni ndugu kabisa. Tunatokea Kandete pale mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, kwenye kata ya Kandete, kijiji cha Kandete, ndio wazazi wetu wametoka hapo, na mama yake amezikwa pale Kandete kama sikosei. Sasa leo nitazungumzia mzee wa upako, angalia kazi aliyoifanya, anatusaidia. Umetusaidia sana kaka yangu Marafiale. Anazungumzia kuhusu hao mitume wanaodanganya watu kujiita mitume. Yaani kama tunavyokataa Uislamu na yeye amesupport Uislamu. Na mzee wa upako amekuwa ni mkweli sana. Siku moja alisema wapi aliwahi kusikia Yesu ni Mkristo? Huyu mchungaji ni mchungaji mkweli, yupo kazini, anafanya kazi yake vema. Na Mungu, ninamwombea Mungu kaka yangu huyu amuoneshe haki na ifate. Amuoneshe haki na ifate. Sasa hebu msikilize mzee wa upako kwa sababu tukisasa lazima tunukuu vitu kama hivi ionekane hata wachungaji wenu wanawakana kwa mambo ya hovyo. Sasa mtu atakayejitokeza na lazimisha uhuni ndio dini, lazima watu waseme. Sasa mchungaji anakwambieni Anthony Lusekelo maarufu kama mzee wa upako kwamba manabii wamekuwa wanajiita watu manabii ni waongo, matapeli. Nabii unamkuta manti bilionea. Haya, Yesu alikuwa bilionea? Wewe unabii umepata. Kwa tunayazungumza haya hata wale Waislamu ambao wanajidanganya, wanakudanganya kwamba maji yanaweza yakakuponya, maji sijui mafuta, ni uongo. Yako maji maalum ambao Muislamu akinywa anapona kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maji ya Zamzam ambao Mtume amesema atakayekunywa maji ya Zamzam kwa imani na yakini, Mungu anamuondoshia maradhi yake yote. Na watu wengi wamekwenda haji, wamekunywa, wamerudi, wamepona. Acha hayo. Maji ya pili ni yale aliyotumia Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, ambao Mungu amethibitisha katika Qur'ani surati Swad aya 48 kama aya 41 42. Surati Swad ni sura 38 aya 41 mpaka 42. Pale ukisoma utakuta habari hizi. Sasa hebu msikilize kwanza mzee wa upako anavyoeleza Wakristo wanavyokuwa na babaisha watu.
Na siku hizi ama nabii wenu wamekwenda mbali zaidi. Lengo lao ni fedha tu. Fedha haramu za kudanganya watu. Yaani unakuja hapa kama pale kwa Jessica, unakuja Jumatano, wanaokuja wote wajiandikishe shida zao, wanatoka wapi, tabu zao, kazini kwao. Alafu Jessica yule sasa analeta ile barua kwa, wanajenga mtandao. Haiji kama kwangu ile taarifa inakuwa kama inapita sio kwa mdumu mwingine, mwingine kwa mzee Peter, hawajui naoja kwangu. Hata Jessica tunamficha. Lakini baadaye zile taarifa zinanifikia mimi. Na siku nakuja wameshaniambia amekuja yule mwanamke akavaa nguo ya blue amekaa mahali fulani.
Nahubiri nasema kuna kitu Mungu ananionyesha bwana. Naona kuna mwanamke umetoka Tabora, umevaa una shida moja, nyumba yako inapaka wengi sana. Kumbe uliandika kule kwenye fomu, ikaletwa kiujanja, ikaja mpaka kwangu. Wanafanya kazi kama waganga wa kienyeji, tena wale matapeli. Wengine nataka hii Mungu anisaidie nitarusha ili wajue nimewagundua. Wengine wanaweka sema loud speakers ile nini conference ile ya simu inakaa kule, afu unajieleza, afu na mimi nakuwa nayo yule anayepokea anaweka hapa, yule tapeli mwenzangu simekula dili. Jieleze, mimi natoka mahali fulani nina shida, sijazaa miaka 5. Sasa basi panda kamuone mtumishi. Unaingia tu unasema wewe hujazaa miaka 5. Wewe kutetemeka. Umejuaje mtumishi? Roho wa Bwana ameniambia. Kumbe conference ile pale. Zamani kuna waganga walitokea kule Mbagala kule kwenye makaburi. Walikuwa wanachukua lile bomba lile nani lile bomba la maji lile. Inatoka kule wana mita nyingi mpaka kaburini. Alafu wewe unaenda sawa mganga asema kesho tutakwenda kwenye makaburi, mizimu itaongea. Mganga mwingine amekaa mbali. Nafika pale kwenye kaburi, anaweka kiunao kibuyu, sema tumekuja. Yule jamaa anaongea kweli, nawaona. Inatokea zote pale. Ndio maana nasema hawa wanaojiita manabii, nasema kabla hajaweka mkono juu yako, jiulize mara mbili, mara tatu, na Mungu akusaidie. Kwa maana kutabiri sio sifa ya kuwa nabii. Kuna kutabiri, kuna kubashiri na kuna kuotea. Mimi ningekuwa kimbelembele, mimi ndio nabii sasa. Maana mimi nilisema
Nafikiri umemsikiliza mzee wa upako vizuri, na huo ni ushuhuda wa kutosha ambao huwezi kunilaumu mimi Mwaipopo, kwa sababu naona watu wengine wanaacha lengo wanashambulia mtu. Sasa kabla sijazungumza leo mada yetu kubwa leo, tutazungumza kwa ufupi sana na naomba utusikilize vizuri. Hii ni elimu, wala si hatuna sababu ya kufuatilia Ukristo wala Mkristo, wala hatuna chuki na dini ya mtu, wala mtume hakuja kufanya chuki na dini ya mtu. Kwanza nashukuru Mungu, maswali mengine huwa najibu na mengine huwa napita, lakini najibu yanaweza kujibika. Ndugu yangu anasema yeye sijui ni Muislamu, sijui sio Muislamu, I don't know. Anaitwa Yusufu Asumani. Yusufu Asumani au Othman. Bwana Yusufu Othman yeye anasema, anauliza nani alikupa jina la ushehe? Mwaipopo, nani kwanza alikupa hilo jina la ushehe? Labda nianze kumjibu. Kwanza mimi sina shida na jina la ushehe. Hilo la kwanza ulijue. Mimi wala sikusilimu ili niwe shehe. Mimi nilisilimu ili niende peponi. Sihitaji kabisa ushehe, mimi nahitaji kwenda peponi na kuwa na elimu ya dini na ya mazingira ya nchi yangu na ya dunia yangu, inatosha. Sihitaji kuitwa shehe wala kujipa ushehe, sihitaji. Labda kama umeumia sana mimi kuitwa shehe, basi nikuachie wewe uitwe shehe, kwa sababu inaonekana hoja huna. La pili, labda tukupe elimu nyingine kama hujui. Shehe ndugu yangu, ina mambo mengi sana mtu akiitwa shehe. Warabuni, tafsiri ya neno shehe ina maana ni mtu mzima. Mtu yoyote mzima anaitwa shehe. Na ili kasome hata katika Biblia yako, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, kasome na huko katika Nehemia 8, Nehemia 8:4. Nehemia 8:4. Au kasome Nehemia 12:40. Katika hizo aya mbili kasome, utakuta hili jambo. Nehemia anasema ndivyo nilivyosimama katika nyumba ya Bwana mimi Nehemia na nusu ya mashehe. Nehemia anasema ndivyo alivyosimama katika nyumba ya Bwana, ina maana katika msikiti alisimama yeye Nehemia na nusu ya mashehe. Yaani anaposema nusu ya mashehe ina maana nusu ya watu wazima. Nusu ya watu wazima. Sasa usije ukafikiri mtu kuitwa shehe basi wewe imani kakutoka sana ukajua kwamba Na ndio maana hata Tanzania tunaye shekhe mkuu na mufti wa Tanzania. Huwezi kumuita shekhe tu. Shekhe anaitwa kwa ajili ya umri. Ni sawa na kumuita mtu ostadhi. Ostadhi watu wengi wasiokuwa na elimu wanajua ni mwalimu wa madrasa tu.
Ostadhi ni mwalimu, hata wewe mwalimu wa sekondari ni ostadhi. Ni neno la Kiarabu, tafsiri yake kwa Kiswahili mwalimu. Wazungu wanaita teacher. Labda hivi vitu tunatoa hata elimu na vitu vidogo kama hivi vya nursery school vinakupa shida. Alafu nasema na wewe unajua unapo comment uliza kitu cha maana au comment au laumu kwa jambo la kielimu. Kwa mimi kuitwa shekhe, kwanza nina haki kiumri, ni mtu mzima, sio kijana tena. Hata ukinikuta mimi nimevalia jinsi kwenye makalio watu watanishangaa, na wewe Mwaipopo bado unajifanya kijana unavalia jinsi kwenye makalio. Angalieni huyu mzee. Mimi sio mzee sana, sio kijana, ni mtu wa makamo. Kwa hiyo tayari nina haki ya kuitwa shekhe kwa umri wangu. Sasa ningeitwa mwanachuoni ndio ungedoubt. Kwa sababu hata ukiwa na degree moja ya education sio mwanachuoni. Ukiwa na degree mbili, yani masters, sio mwanachuoni. Ukiwa na PhD, umefanya research ukapewa PhD, jopo la wataalamu likakupitisha kwamba wewe ni profesa kwa taaluma yako, unao uwezo wa kutoa maoni yako kitaalamu. Yaani kama wewe ni profesa wa uchumi, unayo haki ya kutoa taaluma yako ya kiuchumi duniani popote, na usipingwe na mtu ambaye sio mchumi. Akikupinga atakuwa mtu hana akili, kwa sababu angalie lenki yako, una kiwango cha juu kabisa cha elimu. Kwa hiyo msomi anaitwa ulamaa akiwa mmoja, wakiwa wengi wanaitwa maulamaa, na sisi ndio marejeo yetu. Au unaweza kuita mwanachuoni akiwa mmoja, au wanavioni wakiwa wengi. Labda tutoe na elimu na hili jamani, kama watu hawajui. Si kama unanielewa? Na usifikiri mimi napokaa kwenye hii meza na kurupuka, mimi na jopo la mashehe. Wallahi billahi, nina jopo la wanavioni ambao ninakaa kwao nasoma. Usifikiri mimi nilisilimu nilikuwa kilaza bubusa tu wa kuzunguka zunguka misikitini au kuzungumza Uislamu. Hapana, mimi nasoma. Kwa ukisikia fulani ni profesa, Bwana Abdallah ni profesa, Profesa Haruna Lipumba. Lipumba akifa in Tanzania, Mungu ampe umri mrefu, simwombei mabaya, mimi sio mwanasiasa. Mfano anasema Profesa Lipumba akifa, au watu kama kina Profesa Shivji, Profesa Safari. Uliona alikufa Profesa Harbu Othman, yule Mzanzibari mwenye asili ya Ngazija. Alikufa, walitoka maprofesa Nigeria mpaka Ulaya, walitoka kuja kuomboleza msiba wa profesa, na walisikitika sana, wakasema mwanachuoni mmoja akifa tunaumia sana, taifa limeingia gharama kumsomesha huyu mtu. Ndio unaweza ukahoji huyu profesa wake aliupata wapi? Kapewa profesa kwa heshima tu au ni profesa wa elimu kweli? Kwa sababu kuna mambo ambayo huwezi kuyavamia hivi hivi. Kwa ndugu yangu, labda nimekujibu hivyo kisomi, na duniani ndivyo ilivyo. Kama utakuwa na agenda yako, mimi I don't know. Nakwenda kwa dada yangu anaitwa Mwajuma Saidi. Mwajuma Saidi sijui Muislamu au sio Muislamu, I don't know. Anasema acha vita na Waislamu. Kwanza mimi sina vita na Waislamu, mimi mwenyewe Muislamu. Ina maana nijitekenye mwenyewe afu nicheke mwenyewe? Mimi naeleza ukweli. Anasema ukiona jambo alikulizishi katika makundi ya Waislamu, basi wewe achana nao. Sasa hii ni akili au upepo tu umejaa kichwani mtu namna hii? Samahani kwa kutumia maneno mabaya. Huu ni upepo kabisa umejaa kichwani kwake, hamna kitu. Hivi hata serikali ingekuwa ingesema jamani, polisi kinaumeni nini kuwakamata wezi, mkitaka na nyinyi muibe tu. Mkiona wezi wamezidi ameni tu hilo eneo, basi itakuwa sio nchi. Ndio maana hata serikali ikaweka vyombo vya ulinzi kudhibiti uhalifu. Sasa dini italindwa na nani? Dini inalindwa na sisi wahubiri. Tunalinda dini ili dini isiharibike. La kwanza. La pili, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiona jambo lolote baya, ondoa kwa mkono. Imani dhaifu, chuki kwanza useme. Uondoe kwa mkono, useme kwa imani dhaifu, chukie. Sasa sisi tunasema ili watu wajue ukweli. Haya, kosa liko wapi? Utatuambiaje tuache? Na kama ingelikuwa sera ya dini ni kuacha, hata Wakristo tunawaambia wasilimu ili iwe nini? Tuache tuna wao sasa. Tuache tu, kwani sisi kinatuuma nini? Wakristo tuache, walevi tusiwaambie kinatuuma nini? Sisi tusali tu. Kitu ambacho Mungu amekikataza. Amekataza Mwenyezi Mungu. Akasema liwepo kundi miongoni mwenu linaloamrisha mema kukataza mabaya, Yaani unajua kuna vitu mtu anavyo akavisema ni sawa na kumwambia mtu bwana wazinifu, wewe unang'ang'ania wazinifu wanazini, kama una hamu na wewe ukazini tu au uache. Subhanallah, huyu mtu ana akili kweli? Tunaozungumza Uislamu wanasema tuache tu. Basi kama kuacha hata mitume wangeacha. Ukiangalia mitume wote wamepata dhiki na wengine mpaka wametaka kuuawa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapigwa meno yakang'oka kwa ajili ya kuisimamia haki, kuipigania. Sasa ukiangalia Isa bin Maryam ambaye ni Yesu, yeye alitaka kusulubiwa kabisa, Mungu akamwokoa na kifo cha msalaba. Katika Qur'ani 4:157 Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubu, ili walifananishiwa mtu mwingine. Alisimamia maovu akakataza kwa mkono wake na kwa kinywa chake. Ukimwangalia Nabii Musa hivyo hivyo, mpaka Firauni akaamua kumfata. Musa akalia, Mungu akamwambia inua fimbo, Musa akapiga maji, bali ikagawanyika. Red Sea hiyo. Musa akapita. Farao akafuata akaangamia. Yote hiyo ya nini? Kama ingelikuwa kuwaona watu na kuwaacha tunafanya madhambi. Nabii Ibrahimu akiwa katika nchi ya Iraq, tena baba yake mzazi alimwambia acha kufanya mambo ya kuabudia masanamu, hakusikia. Ibrahimu ametoka siku akavunja vunja masanamu yale, nao ni mawaidha, vunja vunja sanamu zote. Ibrahimu akamchukua akamtia ndani ya moto. Mungu akamwambia moto kwa baridi na salama. Kwa hiyo ndugu yangu, maneno unayoyasema kama ni dada yangu wa kike, hebu nenda kasome dini. Acha kusikiliza maneno ya watu wahuni wahuni waliokata tamaa ya maisha huko, tamaa ya pepo. Kuna watu wamekata tamaa ya pepo kwa maovu wanayoyafanya. Lakini kupeni faraja ndugu zangu Waislamu, msikate tamaa ya pepo ya Mungu. Msikate tamaa na rehema za Mungu. Hata kama umefanya madhambi ya namna gani, wewe tubu, Mungu atakusamehe. Lakini toba tunasuha. Mwingine akasema akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, akida ya Ansari Sunna na akida ya Salafi ndio akida sahihi. Hakuna aliyekataa. Kwani kufuga ndevu ni sehemu ya haki ya Muislamu awe na ndevu. Hakuna mtume aliyekuja akanyoa ndevu. Nabii wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuga ndevu. Kuvaa kanzu ni vazi takatifu ambalo mitume wote walivaa, ni haki tuvae. Kufunga kilemba na kuvaa kofia ni haki tuvae, ni suna. Kusali sala tano ni wajibu. Lakini tunazungumzia mifumo na itikadi za Kiansari na itikadi za Kisalafi, ni itikadi za kudhoofisha dini bila kujijua. Tena nimeona siku hizi kuna salafi wengine hata kujirekodi kama hivi vinavyojirekodi mimi wataka, wanatoa sauti tu, wanakwambia inao ni bid'a. Sasa huyo mtu ana akili kweli? Yaani uwezo wake ni mdogo, ni mfinyu sana wa kufikiri. Wakati pale Maka na Madina kuna wanavyuoni wakubwa sana, wakubwa mno. Wallahi wanajirekodi na msikiti unarekodiwa na tunaona kina Sudeshi wanasalisha, tunawaona live. Yeye ambaye amesoma soma juzi tu anakuja anasema hapana, hiyo haifai. Huyo mtu yuko sawa sawa? Si vibaraka tu hawa. Hizi ni branch za watu zinafanya kazi wanavyotaka mabwana, sio branch za mtume hizi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo sio hoja. Hoja ya pili, labda nikueleze ndugu yangu, nchi kabla ya uhuru na baada ya uhuru tulikuwa na wanavyuoni wakubwa sana wenye elimu kubwa mno, ambao generation yao wengine imeanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaja paka kwa maswahaba, paka kwa tabiina, tabi tabiina, paka maulama, mpaka ikaja kwa mashekhe zetu. Mfano, hakuna shekhe hata mmoja wakati huo, mimi niko Mkristo nasema kipindi cha nyuma, wallahi billahi tallahi, hapakuwa na shekhe hata mmoja mwenye mifumo ya Kianswali Sunna wala mifumo ya Kisalafi. Ina maana hawa walikuwa hawana akili, wewe ndio una akili, unajua dini kuliko hao. Hatusemi kwamba wao au wanaweza wakajua yote, ni binadamu, lakini haiwezekani vitu vidogo kama hivyo vya maulidi, hitima, sijui nini, ndio washindwa kuvijua hawa, mpaka wewe Answari Sunna, wewe Salafie umekuja na misimamo mibaya kabisa ambayo pako unaona wale waliotangulia wote hawajui kitu. Ni akili kweli? Kigoma tulikuwa na Sheikh Alfani Kiumbe, Mungu amrehemu, alikuwa mtu anakula maulidi na hitima anafanya. Dar es Salaam hapa tulikuwa na Mohamed Nasoro ambaye alikamata da yote mpaka Zanzibar, mpaka leo misikiti ipo Zanzibar, kaacha athari kubwa. Mohamed Nasoro alikuwa akichinja ngamia kila mwezi wa mfungo sita, anafanya maulidi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hajui tu dini, ni wanavyuoni wakubwa sana Waislamu, hata serikali iliwaheshimu. Tulikuwa na kina Sheikh Lamia Bagamoyo hapa, walikuwa wajui tu dini hao wote.
Tulikuwa na kina Mohamed Ayubu Tanga, wameacha athari kubwa ya chuo pale Tamta, walikuwa hawajui tu dini ya wote. Tulikuwa na mufti wa Tanzania ni gogo anaitwa Ahmed bin Ahmed bin Juma, ni mwanachuoni mkubwa mno mno, hata alikuwa akienda Azhari pale Misri, watu labu wanasimama kwa elimu alikuwa nayo. Hawa watu walikuwa hawajui tu dini Waislamu hawa, mbona hawakuwa na misimamo ya Ansari Sunna ya Kisalafi? Nyinyi hamuoni kwamba mnapotosha watu, mnang'ang'ania mambo ya hovyo ya kugawa tu watu makundi makundi? Tena nakumbuka hao mashehe hata mihadhara walikuwa wakisapoti Marehemu Hemedi. Nakumbuka tuliwahi kwenda kwake wakati mimi nimesilimu, nimekwenda ofisini kwake pale BAKWATA makao makuu, na akaniombea dua na akanishika mkono na akawa na support dawa ya mihadhara. Leo mmekuja nyinyi mnasema hata haiwezekani kusoma Biblia, Biblia haiwezekani. Sisi hatusomi Biblia kwa kuamini ndio maneno ya Mungu yale. Tunasoma kuwaonesha watu wauone ukweli kwamba huko mliko siko, njooni kwenye hii Qur'an. Na mimi toka nimesilimu sijawahi kuona Ansari Sunna au Salafi hata mmoja kasimama anafanya dawa kwenye viwanja vya wazi. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Ni Ahlus Sunna tu. Ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndio nimeona masheikhi wake, masheikhi wa kisufi wanafanya mambo mazito katika hii nchi. Hata hizo dua wanazosema walizoziomba masheikhi, wakamwombea Mwalimu Nyerere Tanzania hii, wakamwombea Karume Zanzibar. Wallahi na apa billahi tallahi, hapakuwa na sheikh wa Kiansari Sunna, walikuwa masheikh wa kisufi Ahlus Sunna wal Jamaa. Hata huyo sheikh aliyetaka kuuawa Zanzibar akaondoka akaenda moja kwa moja mpaka Mombasa. Akafika Mombasa, Sheikh Farasiu akateuliwa kuwa kadhi mkuu wa Kenya na Jomo Kenyatta. Huyo alikuwa ni mtu Ahlus Sunna wal Jamaa, mtu wa Maulid. Sasa utatuambiaje wewe eti kwa kukata tu kanzu chaku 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 na kilemba tayari au mashekhe si tuone si chochote, nitakuwa na sababu gani ya mimi Mwaipopo kuwa Muislamu? Nikufate wewe kwa kwenda kusoma Saudia miaka miwili mitatu uje, wakati kuna watu walikuwa na elimu hapa Tanzania na wameanzishisha mashekhe zetu wako hapa wenye akida sahihi ya mapenzi na mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eti kigezo wewe umejenga shule ambayo ni biashara, umeweka televisheni ambayo ni propaganda kama TV za Marekani, umeweka radio ya propaganda kama radio ya Waingereza. Sasa mimi ndio nikuamini kwa hilo tu? Hata Wakristo wanao radio, wana ma TV na wao mimi niwaamini. Kwa hiyo nimependa nianze na hilo ili watu waelewe. Leo tumesema mada yetu ni fupi. Nitasoma aya moja tu ambayo Mkristo mmoja, wengi wao wanaikimbilia hii aya, na mmoja amecomment kwenye YouTube yangu, utaona humo amesema Waislamu mtakwendaje peponi? Na hii aya 19:71 Qur'ani inasema nyinyi mtakwenda motoni. Sasa hebu isome anzia 70, 19 aya ya 70.
Tena hakika sisi tunawafahamu sana wanaostahili
Mungu anasema hakika yeye Mungu anaifahamu sana wanaostahili. Wanaostahili nini?
zaidi kuunguzwa humo,
Mungu anasema anawajua sana wanaostahili zaidi kuunguzwa humo katika jehanamu.
wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia jehanamu. Sasa akili za Wakristo wanafikiri maneno hayo wanaambiwa Waislamu, haya wanaambiwa makafiri. Hakuna nyinyi ila ni mwenye kuifikia jehanamu, ambao mnakufuru, mnampinga Mungu na mtume. Endelea.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha kuhukumiwa.
Wanaambiwa wale makafiri walikuwa wakimkadhibisha mtume ambao ni Waarabu wakati ule na mpaka makafiri wa leo, ni wajibu wa Mola wako uliokucha kuhukumiwa, kila aliyekuwa kafiri atakwenda jehanamu motoni.
Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu,
Sikiliza sasa hapo Mungu anaeleza. Angalia Mungu anavyokueleza ndugu yangu uliyenihoji hii mada, ulihoji hii aya. Kisha Mungu anasema atawaokoa wale wanaomcha Mungu, na wacha Mungu ni Waislamu. Kwa hiyo Mungu atawaokoa Waislamu, hatawatia katika jehanamu. Endelea.
na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Sasa Mungu atawacha madhalimu humo wamepiga magoti. Madhalimu ni wale wanaodhulumu nafsi zao. Kuna watu madhalimu wanadhulumu watu pesa, wanadhulumu watu viwanja, wanadhulumu watu majumba, Na kuna watu madhalimu wanadhulumu mpaka nafsi zao. Sasa Mungu anasema atawaacha katika jehanamu madhalimu wakiwa wamepiga magoti ndani ya jehanamu kwa wanaungua. Mwenyezi Mungu asitufanye kuwa miongoni mwa madhalimu, atupe ucha Mungu na vitendo vilikuwa vyema. Tunapoteleza, kwa sababu sisi sio malaika, ni binadamu tu wa kawaida, tunayo madhaifu yetu na mema tunayo, lakini siku ya kiyama ndio maana Mungu anasema ataweka mzani, utapima maovu yakizidi unakwenda jikoni tu. Mungu atujalie mizani zetu za haki zizidi. Maliza
Sherehe.
aya sasa. Kwa hiyo aya imekwisha. Sasa hebu nenda sherehe pale chini utufafanulie vizuri ili watu wajue.
Wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni wote wanapita njia moja.
Mungu anasema wanaokwenda peponi, hiyo ni sherehe sasa ya Sheikh Abdalla Farsi, alikuwa kadhi mkuu wa Kenya, mwanachuoni mkubwa. Anasema wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni wote tutapita njia moja. Watu waelewe kwenye silata mustaqim, lazima tupite kwenye njia nyembamba kabisa.
Halafu wa motoni wanaanguka huko
Mungu anasema, huyu Sheikh anasema sasa watu wa motoni pale huwezi kupita kwa sababu wewe ni wa motoni tu, utaanguka chini ya moto wa jehanamu.
na wa peponi wanaendelea na njia yao ya kuwafikisha peponi.
Wa peponi ambao ndio Waislamu wanakwenda kunywa supu, watapita tu moja kwa moja kama vile umeme tu shwa, wanakwenda kule peponi wakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kiongozi wa umma. Wanakwenda wanakaa baba, wanaanza kujifariji, wanakula supu, wanakula nyama ya ngamia, janna hiyo pepo, wanachota maziwa kwa vikombe wanakunywa, wanachota asali kwa vikombe, wallahi wanakunywa, wanalala kwenye magodoro ya dhahabu wakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakula kuku, wanafarijika. Alafu pembeni kuna wanawake walembo wazuri wa peponi, mahuru lain, ambaye ukimwingilia anarudi kuwa bikra. Wewe usicheze na dini, Uislamu sio dini ya mchezo. Wewe umeshindwa kula bamia, utaweza kula samaki mwenye miba? Lazima umeshindwa kula bamia ambayo ukitoweza bamia linateleza, ukiweka tonga kinywani linateleza tu, halina mkwamo wala miba. Utaweza kumla samaki mwenye miba? Sasa Qur'ani ni mwiba, uiwezi. Njoo ufundishwe sababu nuzuli za aya, kwamba hii aya sababu yake nuzuli ni hii, vinginevyo utajikuta inakukanga we mwenyewe. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo tumependa tuzungumze hili, lakini bila kuchelewa na kutoa tena huduma zetu, kwa niaba ya wenzangu, kwa niaba ya wataalamu wa tiba za asili, tiba za kisuna, za kisheria ambazo hazina ushirikina wala makandokando yoyote ya ushirikina au uchawi. Kwa wale watu wenye matatizo ya kijini, mtu anaweza kuwa na tatizo la kijini akafikiri ni yeye, kumbe tatizo liko kwa mwanamke. Na hili napenda leo niliseme. Kuna watu wanawake ndio kumbe wana matatizo ya mashetani, yeye anafikiri ni yeye, lakini paka yeye anaathiriwa na yule shetani. Mfano, anaweza kuwa nyumba moja na mkewe, kila siku ni migogoro, tendo la ndoa kwa shida. Sasa ukimuuliza nilikuoa kwa nini? Mwanamke anakosa hisia tendo la ndoa, mwanaume anakosa hisia tendo la ndoa, mambo yako hayaendi kabisa. Wewe hujawahi kuona ukimwacha tule mwanamke ukichukua mwingine ukaoa, mambo yanafunguka. Alafu nasema mwanamke alikuwa na nuksi, sio nuksi, na usifanye hivyo kumwacha mwanamke kwa ajili ya matatizo, huyo ni mkeo, stahamil. Ndio pale uliapa kwamba kwa shida na raha, hiyo ndio shida. Sasa kama unalo tatizo hilo popote ulipo duniani, uwe Amerika, uwe Ulaya, uwe Arabuni, uwe Afrika, uwe Tanzania, nambari yetu hiyo hapo ya simu. Kwa watu wa nje ya nchi tupigieni kwa WhatsApp. Kwa watu wa ndani ya nchi piga tu kawaida, ila kwa nje piga kwa WhatsApp. La kwanza. La pili, kuna mtu anakuwa anaota ndoto za kutisha tu, anaota yuko majini, baharini, kazungukwa na wanyama. Hizi ndoto za kishirikina ukiacha zitakuharibu. Tatu, kuna watu wanakuwa na maradhi ya kichwa kinauma sana, maradhi yasiyotibika, ni maradhi ya uchawi. Ukiacha yatakuharibu. Ndugu yangu, hii ni grupu ya watu wa dawa, dawa ya kiroho na dawa ya kutibu. Tatu na nne, kwa wale watu wenye tatizo la mgolo, kinyama kinatoka kwenye haja kubwa, na wale watu wasiopata choo kabisa. Mtu anakwenda anakula, lakini chooni anakwenda kwa wiki mara moja. Sheikh, hili jambo liangalie sana. Wiki mara moja, tupigie simu, tutasafisha mwili wako, utakuwa safi kabisa, na maradhi mengi yako tumboni na kwenye damu. Na wale watu ambao wana presha na sukari, ambao ni maradhi mabaya sana. Sukari shekhe, si ugonjwa wa mchezo. Nataka niwaambie watu, na tatizo mtu kimwambia bana, badilisha hata staili yako ya chakula, Mtu asikii, mtu ana kisukari anavagamia mavyakula utafikiri mzima. Kucha kutoka kama kula kula ovyo, mafuta nini, wala mazoezi yafanyi, sukari itakumaliza. Tupigie simu yetu, tutakupa dawa yetu, kwa uwezo wa Mungu utapona, lakini lazima tukupe utaratibu namna ya kula chakula. Pendelea kunywa uji wa mtama mweupe. Na wale wenye matatizo maumivu makali ya mgongo na kiuno, wallahi kama inakusumbua hayo, tupigie simu, tutakupa dawa itakwisha. Wala usiwe na wasiwasi kabisa kabisa, itakwisha. Na wale wenye matatizo ambayo nahisi kwamba nina sihiri ndani ya mwili wangu, yani uchawi, awe wa dini yoyote, awe Muislamu awe sio Muislamu, sisi tutamsaidia tu. Ataambiwa gharama atakayolipia. Kama ni nje tutakutumia kwa DHL, lakini naomba sana unapopiga simu uwe umeshajiandaa kupata huduma. Wale watu wasumbufu kusema nilikuwa najaribu baadaye, naomba tusifanye hivyo. Jiandae, kwa sababu simu unayopiga wewe wanaitumia watu wanaotaka kupata huduma. Sasa usije kuona tuongezea jamu kwenye simu wakati wewe bado hujajiandaa. Jiandae, then ukiwa tayari tupigie, takupa gharama na maelekezo. Na acha kukwepa gharama. Gharama ikwepwi. Hakuna ugonjwa utaweza kuupata usiwe na gharama. Labda nikueleze ukweli sana. La msingi tu ujue kwamba hii dawa ni kweli itanitibu. Lakini ukitaka kukwepa gharama unajipotezea muda. Gharama ni kitu cha lazima mtu ukishaugua. Ni lazima. Na sisi hatuokoe mtu asife. Tunalookoa ni tatizo. Kwa ndugu yangu, nafikiri umenielewa. Kama una matatizo ya maradhi hayo, inshallah basi tupigie simu, tutaweza kukusaidia. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Channel ya Sheikh Mwaipopo ina mambo mengi mazuri yenye faida, na tutajibu maswali yoyote kwa sababu mimi ni speaker. Wako watu ambao tunapeleka maswali, tunakaa nao, tunachambua kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Wala usiwe na wasiwasi. Kwa machache wadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.